So sisi kama ODM tutakuwa na chama chetu cha ODM na kiongozi yetu ni Baba Raila Amolo Odinga. Unajua juzi niliona Biden akiongea akisema ya kwamba ile kitu cha mtoa kwa hii maneno ni Mungu atukubali tu. Sisi pia tuko namna hiyo na Raila. Ni Mungu tu anaweza toa yeye, sio sisi. Wale ambaye wanataka kufanya kazi kwa serikali wapewe nafasi, wapewe ruhusa ya kwenda kufanya kazi kwa serikali. Kwa serikali. Lazima watu yetu ya ODM pia wasaidike. Si namna hiyo? Lazima wasaidike, lazima wapate huduma na maendeleo na manufaa kutoka serikali. Na yule mtu ya ODM ambaye ako na ujuzi, kama John Mbadi, mtu amesoma sana mambo ya hesabu, mambo ya finance, kama yeye anataka kwenda kusaidia serikali, aende tu asaidie. Mtu kama Oparanya, mtu amesoma sana mambo ya accountant, sijui nini, aende asaidie hawa. Kwa sababu wanahitaji ujuzi, wanahitaji ujuzi. Waende asaidie hawa tu. Lakini sisi bado tuko hapa tunapima hawa. Tunapimana. So hiyo ndio vile siasa iko. Siasa iko namna hiyo. So sisi hatuna shida na mtu kwa sababu hatutaki nchi yetu pia ianguke. Tunataka nchi yetu iendelee vizuri. Sasa kwa sababu nchi ikikwisha, nchi ikianguka, sisi wote tutaanguka. Na baba hawezi kubali hiyo. Baba amesaidia hii nchi mara ngapi? 2007, mnajua yeye ndo alishinda uchaguzi, si alishinda? Wakati sasa wengine wakaleta nyokonyoko akasema, "Ah, wacha mkae naye, tukae tu namna hii vile tulikaa mpaka 2013." 2017 ikakuwa namna hiyo. Uhuru akakuja akasema, "Mzee, tuongee kwa sababu hapa mbele naona giza." Akasema, "Okay, wewe endelea tu." Inaonekana Kenya Kwanza pia waliona giza hapa mbele. Wakasema, "Oh, mzee iko wapi? Kuja uangalie hii maneno, letee sisi watu wawili watatu ya kusaidia, lakini wewe endelea na mambo yako ODM." Hiyo ndio maneno iko. Waliona giza hapa mbele. Hatuwezi kubali nchi ikufe kwa giza. Lakini sisi bado tuko ODM.